Mchakato wa kubadili jinsia hauanzi ghafla, na hii ni kwa sababu ya uzito wa jambo lenyewe. Kwa kawaida, mtu huanza kwa kutambua kwa kina hisia zake za ndani, kama anahisi tofauti kati ya jinsia aliyonayo na ile anayotamani kuwa nayo. Hapa ndio unakutana na wale watu wanaodai kuwa licha ya kuzaliwa kama mwanaume, lakini amekuwa akitamani zaidi kuwa kama mwanamke. Vivyo hivyo kwa wanawake wanaotamani kuwa wanaume. Baada ya hatua hii ya ndani, mtu hutakiwa kukutana na wataalamu wa afya ya akili, iwe ni psychologist au psychiatrics, ambao wanafanya tathmini ya kina ili kutambua tatizo hasa linalomkabili mtu huyu, kwa sababu mara nyingi huwa ni ujinga tu na ufedhuli. Wataalamu hawa huangalia historia ya hisia, tabia na mazingira ya mtu mwenyewe ili kuhakikisha matamanio yake kwenda jinsia nyingine ni sahihi na si kwa sababu ya matatizo mengine ya kiafya. Utambuzi huu wa kitaalamu ni muhimu ili kutoa ushauri sahihi na